Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni jioni njema ambayo Bwana ametuwezesha kukutana tena. Jioni hii mimi namshukuru Bwana kwa sababu amenipatia nafasi, na namshukuru Bwana kwa nyinyi wote wapendwa ambaye Bwana amewawezesha tena mkakutana mahali hapa kwa ajili ya neno lake. Pigia Bwana shangwe na vigelegele kubwa kwa ishara ya kuonyesha kwamba uko tayari kulisikia neno la Bwana.
Amen. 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 Hey.
Wapendwa, ni kwa sababu yeye ndiye ametupatia hii uhuru wa kusifu jina lake na kuliabudu. Bila kupoteza muda, tutaingia katika neno la Bwana ambayo ameliandaa siku ya leo jioni hii kwa ajili ya mioyo zetu. Neno letu leo linatoka katika kitabu cha Yeremia 1 mstari ndogo ikiwa 4 tukielekea mpaka mahali Roho wa Mungu ataweza kutuelekeza na kutuambia kwamba hilo limetushibisha kwa siku ya leo, ambayo itaweza watu wengi kuelewa, na kwa sababu Mungu ametutia ili tuhubirie kila mmoja aelewe neno hili, ajue maana ya neno hili.
Tutaingia katika Biblia ya Kiswahili.
Katika Biblia Bwana ya Kiswahili, neno kutoka katika kitabu cha Yeremia 1 mstari ndogo kuanzia ile inasema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa tano, mstari wa 6, ndipo niliposema, E Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Mstari wa 7, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma, utaenda kwa kila mtu utakaye kutuma, na nawe utasema kila neno nitakao kuamuru. Mstari wa 8, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake, akaigusa kinywa changu. Bwana akaniambia. Oh glory. Watu wa Mungu, neno hili nimeleta mbele zenu, na ni kwa sababu Mungu ametazama mioyo zenu. Ni kwa sababu Bwana ameifahamu mioyo zenu vizuri. Kila kitu ambacho sisi tunakifanya machoni pa Bwana ama machoni ya mataifa, sisi kama watumishi wa Bwana inalazimisha, ni lazima kila kitu ambacho unakifanya katika machoni pa Bwana lazima kiwe umetumwa na Mungu. Wapendwa, leo Biblia inasema ya kwamba kabla haujaumbwa katika tumbo la mama yako, ya kwamba Mungu alikuwa ameshakujua ya kwamba wewe utaitwa Atieno, na wewe utakuwa unaitwa John, na wewe utakuwa unaitwa Njoroge, na wewe utakuwa unaitwa Kamau, na wewe utakuwa unaitwa Njeri, na wewe, hayo majina yote Bwana Mungu alikuwa anajua ya kwamba mimi nimekutuma ili ukuje kuwe nabii wa mataifa yote, ili uhubiri injili ya kweli. Na ile mambo utakayehubiri ni ya kwamba mimi ndiye Mungu nitakayekuwa nimeiweka ndani ya moyo wako. Nami jioni hii nimekuja kukuelezea mpendwa ya kwamba Bwana ametia ndani moyo wangu jioni hii ili nikawe Yeremia, ili niwaletee habari hizi ya kwamba mahali popote ulipo, ya kwamba kabla haujazaliwa, kabla haujaona jua, kabla haujaona usiku, Mungu alikuwa amekushuhudia ya kwamba siku ya leo utakuwa katika ibada, utahubiriwa kitabu cha Yeremia 1 kuanzia 4. Watu wa Bwana, pigia Bwana makofi mazuri. Ambia Bwana hakika wewe ni mwingi wa rehema. Watu wa Mungu, ongeza makofi kwa shangwe na vigelegele, mkiambia Baba unastahili. Oh.
Kabla haujaumbwa katika tumbo la wazazi wako, hani Mungu alikuwa ameshajua, Mungu alikuwa ameshakufahamu, Mungu alikuwa ameshakushuhudia ya kwamba siku kama hii ya leo, ya kwamba utakuwa katika neno lake, ya kwamba utakuwa unasikia habari za Yeremia, ya kwamba utakuwa unafurahia ukipigia Bwana vigelegele. Ah, dada yangu, ni jambo gani ambalo unaliona ni gumu, ambalo unafahamu ya kwamba Mungu hawezi kulitenda? Wakati unafadhaika ndani ya moyo wako, wakati unafadhaishwa na watu unaowaona, jua ya kwamba Mungu amekujua kabla hata hujazaliwa, kabla hata hujakuwa ndani ya umbo la mama yako, kabla hata hawajapatana mama yako na baba yako wakawa wana mpango ya kuzaa, hata hawana habari ya kwamba watazaa mtumishi wa Mungu, lakini Mungu alikuwa ameshajua ya kwamba wewe utakuwa mtumishi, ya kwamba wewe utazaliwa, ya kwamba utapitia changamoto, lakini katika hizo changamoto Bwana atakupatia nguvu, Bwana atakushika mkono, tena utaishi. Watu wa Bwana, wacha niwaambie jioni hii, ndugu zangu vijana, wacha niwaambie jioni hii, mahali popote moyo wako umevunjika, mahali popote moyo wako unaona unakata tamaa, mahali popote unaona kana kwamba hauwezi, mahali popote umekwazwa na wanadamu, Hai, Mungu anakuambia ondoe hayo yote na ufahamu ya kwamba Baba anayeleta habari hizi katika kinywa cha Yeremia ya kwamba alikujua hata hiyo maisha unayapitia. Baba alifahamu ya kwamba utayapitia hiyo maisha ambayo unaomboleza. Baba alijua ya kwamba utayapitia, na ndio maana unaishi kushinda, kwa sababu kama haungekuwa unashinda haungekuwa leo. Aliyeshindwa na maisha leo hii ni marehemu. Aliyeshindwa na maisha hii, dada yangu, ni marehemu. Aliyeshindwa na ndoa mzuri ni marehemu. Lakini angali kama iwapo ungali unaishi, kama ungali unaishi, kama ungali unapumua in and out, don't worry my sister, don't worry my brother, don't worry my father, don't worry my mother. Our God is still alive. Mungu angali hai. Mungu angali anatengeneza njia. Mungu anatengeneza mapito yako. Usihadhaike na jambo lolote. Mstari wa 8 inasema ya kwamba usiogope, kwa maana mimi Mungu niliyekushuhudia Bwana, niliyekushuhudia mtumishi wa Mungu, niliyekushuhudia wewe unaelia, nilikujua kabla haujazaliwa. Nilikuwa najua utahubiri Injili, nilikuwa najua vita hizi utazipitia, nilikuwa najua ya kwamba kuna milima na mabonde katika watumishi, lakini katika hayo yote mimi nimekushuhudia upite ndani na uweze kupata ushindi jioni hii. Usiogope. Mstari wa 8 inasema ya kwamba usiogope kwa sababu ya hayo, maana mimi nipo pamoja nawe, nitakuokoa, asema Bwana. Ndipo Bwana maana usiogope. Mungu anakuahidi wewe. Kumbuka Mungu huyu ndiye aliahidi Abrahamu katika maandiko, katika Mwanzo mstari wa kwanza 25 anasema imependeza siku ya sita nikamuumbe mwanadamu nawe kwa sura yangu na nimubariki. Bwana akabariki mwanadamu ule, akamtakasa, akanena baraka juu yake na akamhakikishia na kuweka katika hii dunia uzayane na ujase hii ulimwengu na vyote vilio chini, na kupatia mamlaka. Utakuwa na uwezo.